Kwa ajili ya kusoma ripoti ya utekelezaji ambayo tuliifanya tukiwa katika uongozi. Ni mambo mengi ambayo tumeyafanya, lakini nipo hapa kueleza kwa ufupi tu mambo ambayo tuliyatekeleza, na nadhani baada ya muda fulani tutatuma kwenye grupu muweze kuona mambo gani tuliyoyafanya. Kwanza kabisa nianze kuwashukuru meza kuu, mkurugenzi wa chuo cha Tabora Bliss College, wageni waalikwa, walimu wangu, staff, Tabora Bliss staff, BG staff kwa uwepo wenu wa kufika hapa na wageni waalikwa wote. Ninawashukuruni sana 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 kwa kuonyesha moyo huo wa uzalendo wa kufika hapa. Siku ya leo ni siku ambayo ni ya kipekee kwangu. Sio tu ya kipekee kwangu, na siku ya kipekee kwa chuo chetu cha Tabora Bliss College. Tukianza na utangulizi. Chuo chetu cha Tabora Bliss, serikali ya wanafunzi chuo cha Tabora Bliss College ilianza tu mara baada ya chuo chetu cha Tabora Bliss College kusajiliwa. Basi serikali hii ilianza kutekeleza majukumu yake mara moja. Sambamba na hapo, mpaka kufikia siku ya leo, serikali ya wanafunzi chuo cha Tabora Bliss College imepitia awamu tatu, na hii tunayoenda ni awamu ya nne. Awamu ya kwanza ilikuwa ya ndugu Kelvin, awamu ya pili nilibahatika nikapata tena, na awamu ya tatu waliniamini tena wanafunzi na kunipa dhamana hiyo. Kwa hiyo kwa sifa hiyo sasa inanifanya kuwa na sifa ya kipekee kwa marais wa umoja, si ndivyo? Tanzania kuongoza mara mbili, yani mihula miwili. Katiba zinasema si waga ni mwaka mmoja tu. Lakini nilikuwa naongea na viongozi wangu wakasema, mwanangu wewe upiga mwingi, miaka miwili ni sifa ya kipekee. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, ni neema yake tu. Sambamba ya hivyo, katika kipindi hicho mambo gani ambayo tumeyafanya? Kipindi napokea awamu ya pili niliwaahidi wakati wa kampeni ya kuwa nitatekeleza ajenda muhimu ambazo zilijikita katika maeneo yafuatayo. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni kukitangaza chuo ndani ya mkoa wa Tabora na nje ya mkoa wa Tabora. Hiyo ndio ajenda ambayo nilipambana nayo. Ajenda ya pili niliwaambia kwamba kuweka ushirikiano chanya kati ya chuo na vyuo jirani vya Tabora. Nadhani leo mnaona marais wote wa manispaa wako hapa, na sio marais tu, mawaziri wakuu na maspika na mawaziri wengine na wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali wako katika sherehe hii. Huu ni umoja ambao tulikubaliana katika umoja wetu. Sambamba na hivyo, kuweka mahusiano mahususi kati ya chuo na Chama cha Mapinduzi. Mmeona leo viongozi wametufikia hapa na wamesema kwamba mikopo imefunguliwa, kwa hiyo tuombe. Na sisi ajenda yetu ni kupeleka shida zetu kama hizi kwenye chama na chama kitusemee katika serikali. Ajenda ya nne ni kuweka mahusiano mema kati ya wanafunzi na wakufunzi. Leo hii mnaona walimu wetu hawajatuacha, wapo hapa. Namba tano, kukitangaza chuo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Chuo cha Tabora Bliss College tumebahatika kupata mwanafunzi ambaye kwa sasa anasoma nje ya nchi na tunawasiliana naye, yuko katika chuo kimoja kinaitwa Bethlehem. Alikuwa mwanafunzi wa Tabora Bliss College na alikuwa kiongozi katika serikali yangu, lakini leo yupo kwa wazungu huko Ulaya. Hiyo ni moja kati ya ajenda. Lakini kuweka misingi bora ya kitaaluma kati ya wanafunzi na wakufunzi. Ndio maana leo mnaona wakufunzi wetu tunao mahali hapa. Ajenda ya nane ilikuwa ni kudumisha michezo, kuweka michezo, mahusiano mazuri ya michezo. Hizo ni ajenda ambazo niliwaahidi na zote nimezitekeleza kwa kadri Mungu alivyonijalia. Sambamba na hivyo, mafanikio yapi ambayo yametokea kwa kipindi hiki ambacho nimeongoza? Moja, kushiriki mkutano mkuu wa Annual Scientific Conference Dodoma. Kama chuo tulipata nafasi ya kushiriki. Pili, kushiriki mkutano mkuu wa kitaifa wa wanafunzi wa famasia Dodoma, Annual General Meeting. Tatu, kushiriki mkutano mkuu wa TAHLISO Mwanza. TAHLISO ni jumuiya ya wanafunzi wa elimu ya juu Tanzania. Tulienda Mwanza. Pia kushiriki wasilisho la bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Ustawi na Makundi Maalum bungeni jijini Dodoma.
Nilibahatika kupata nafasi hiyo ya kwenda bungeni Dodoma. Na kwa bahati nzuri hii ripoti nimejaribu kuweka na picha, kwa hiyo nitawatumia baadaye mtaona. Tulibahatika kupiga picha na Waziri Dorothy Gwajima, katibu wake pamoja na naibu pamoja na viongozi wa wizara katika mlango wa Dodoma pale bungeni. Pia nilibahatika kuandaa Tanzania Leadership Summit hapa Tabora. Mwaka 2022 tuliwaleta wanafunzi wa famasia Tanzania nzima walikuja Tabora, na mimi ndio niliwapokea na kuandaa mkutano huo. Kwa haya ni mafanikio ambayo yamefanyika, ni mengi mno. Sambamba na hivyo, tumekufanya ziara mbalimbali katika mkoa wa Tabora, ziara za kujifunza na ziara za kimasomo. Pia kushiriki Tanzania Leadership Summit, mkutano wa viongozi Tanzania. Mkutano huu uliandaliwa jijini Mwanza na tulikuwa na mlezi wa Baraza la Famasi Elizabeth Shekalaghe pamoja na wafanyakazi wake wa Wizara ya Afya. Pia tulibahatika kupata cheti cha usajili kutoka kwa mlezi wa TAPSA na msajili wa Baraza la Famasi Tanzania, Mfamasia Bi Elizabeth Shekalaghe, tukiwa jijini Mwanza. Nadhani cheti hicho tushakiwasilisha katika chuo chetu. Sambamba na hivyo, kufanya ziara chuo cha Excellence College, kufanya ziara chuo cha City College Mwanza, pia sambamba na hivyo kufanya ziara ya utalii ndani ya kivutio cha Saanane Island kama viongozi tulifanya hivyo. Pia kushiriki katika kampeni ya Wizara ya Afya pamoja na Baraza la Famasi Tanzania. Kampeni nyingi tumezifanya hivyo. Pia kufanya ziara vyuo vya mkoa wa Tabora. Nadhani kwa vyuo vya mkoa wa Tabora hakuna chuo ambacho hakimjui Daudi, si ndivyo? Yes, hakuna chuo, lakini hakuna chuo ambacho hakikijui Tabora Bliss. Ndio maana amemsikia katibu wa hamasa hapa amezungumza, na ni ukweli usiopingika, si ndivyo? Na ndio maana viongozi wangu wao wanapenda kweli tufanyie vikao Tabora Bliss, maana wanajua akija pale kuna mambo mema na mazuri. Sambamba na hivyo, mafanikio mengine niliyoyapata ni kuteuliwa kuwa katibu wa tathmini na ufuatiliaji mkoa katika idara ya kampeni ya Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania ambayo ni inafahamika kwa kifupi SMAUJATA. Lakini pia mafanikio mengine kukitangaza chuo chetu katika vyombo vya habari vya Tabora. Ukienda leo City FM, ukienda Uyui FM, ukienda kwa rafiki yangu Bwana Faustin Madirisha yupo hapa na kaniambia jambo hili lazima atalirusha na mkoa watajua Tabora Bliss tumefanya nini leo. Sambamba na hivyo, mafanikio ni mengi tuliyofanya, kutengeneza mahusiano ya ndani ya chama. Pia tumefanikiwa kushiriki makongamano ya kimkoa pamoja na makongamano ya kitaifa, kuwasilisha mada mbalimbali katika makongamano. Kwa sisi kama viongozi tuliweza kufanya hivyo, kushiriki matukio ya kitaifa na matukio ambayo si ya kimkoa, ya kitaifa na ya kitaifa. Kuna yale matukio, kwa mfano siku ya wanawake duniani, siku ya ukimwi duniani. Kwa sisi kama viongozi, na mimi napataga bahati ya kuitwa, na bahati moja wapo ambayo nilipata na mimi kuwa ndani ya msafara Tabora Bliss oye, na kupanda V8 si kitu chepesi, si ndivyo? Yes, kwa hiyo nilibahatika. Sambamba kazi nyingine, mafanikio mengine ni kuwa waheshimiwa marais walinipa dhamana ya kuwa mwenyekiti wa umoja wa vyuo vyote vya mkoa wa Tabora. Ndio maana leo umeona wamesema mwenyekiti, hatukuachi, tupo na wewe. Na mimi nawashukuruni sana, tuzidi kushirikiana katika mambo haya, ndio umoja. Mafanikio ni mengi sana tuliyoyafanya, lakini tu kwa ufupi ni hayo. Tulifanikiwa kufanya ziara ya kuwatembelea wahitaji katika shule ya msingi Buhangija jijini Mwanza. Tuliandaa hiyo tour na tukaenda. Kuteuliwa kuwa katibu, kuwa na mahusiano mazuri na vyuo jirani. Ndio maana leo vyuo vyote vya mkoa tumekuwa navyo hapa. Sambamba na hivyo, tumekuwa na mahusiano mazuri na taasisi ya hospitali ya Kitete pamoja na mganga mkuu wa mkoa, sambamba na hivyo na mfamasia wa mkoa. Wote hao ni watu ambao unaposema Tabora Bliss wanaelewa, na unaposema jina la Daudi wanamuelewa Daudi ni nani. Tabora Bliss oye! Faida zilizopatikana, kuna faida za tulizozipata kama chuo na faida ambazo nilizipata mimi Daudi binafsi, si ndivyo? Faida ya kwanza, chuo kimekuwa na mahusiano chanya na taasisi mbalimbali.
Taasisi za mafunzo na taasisi zisizo za mafunzo. Ndio maana leo umemwona mwakilishi kutoka NHIF amefika hapa, lakini sambamba na hivyo tulitakiwa kuwa na mkurugenzi kutoka TMDA kanda ya Magharibi. Wamepangiwa majukumu ya kikazi, wapo Katavi, lakini tungekuwa nao. Lakini Omlinga Dispensary tungekuwa nao, Malolo Hospitali tungekuwa nao, Kitete pia tungekuwa nao. Sema watu wa afya majukumu ni mengi, si ndivyo? Yes. Chuo kimekuwa na mahusiano mazuri na jamii. Ndio maana leo kuna wanajamii wapo humu, sio wanavyuo, hawatoki sehemu yoyote, lakini tunao humu. Hiyo ni sifa nzuri katika chuo chetu na wanakisifia kweli kweli chuo chetu kwa sababu ya mazingira hayo. Kwa hiyo ni kazi ambayo tumeifanya hiyo. Chuo kimekuwa na mahusiano mazuri na vyuo vikuu ndani ya mkoa na nje ya mkoa wa Tabora. Juzi nilipowaambia viongozi wenzangu kwamba naandaa freshers party hii, kuna mwanafunzi mmoja kutoka Zanzibar, mkurugenzi aliniambia kwamba Daudi, kwa nini umechelewa kuniambia? Na kama ungeniambia mimi ningefunga safari kutoka Zanzibar nikaja Tabora. Nije tu nione na nione kwamba chuo chenu kikoje na mnafanya nini. Lakini nikamwambia hatujaishia hapo, kuna mambo mengi yanakuja. Kwa hiyo ipo siku tutakuwa na viongozi kutoka Zanzibar watakuja kututembelea, na wengine kutoka Dar es Salaam watafika kwa ajili ya kututembelea. Kwa hiyo hayo ni mahusiano mazuri ambayo tumeyajenga. Pia chuo kimekuwa na mahusiano mazuri na vyama vya kitaaluma, mfano chama cha TAPSA. TAPSA, tunaposema TAPSA ni chama cha wanafunzi Tanzania. Kwa tunaposema Tabora Bliss wanakijua, msajili wa baraza la pharmacy anajua, na Wizara ya Afya inajua. Chama hiki kinafanya kazi ya kutujengea uwezo sisi wanafunzi na kutufunza katika masuala mazima ya taaluma na maisha ya uongozi. Pia chuo kimekuwa na mahusiano na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Ndio maana nimesema leo hii, ndio maana amekuja mwakilishi wa mkurugenzi kutoka NHIF. Na mkurugenzi aliniambia kwamba ingekuwa sina majukumu ya kikazi na sipo hapa, na yeye angefika tukawa naye. Kwa hizo ni faida ambazo kama chuo na serikali ya wanafunzi tumepata. Sambamba na hivyo, faida binafsi, kukua kifikra katika utoaji wa maamuzi. Katika kipindi cha miaka hiki miwili, kwa kweli nimekuwa kifikra, uwezo wa kutoa maamuzi na kuleta tija katika maamuzi hayo ni faida ambayo nimeipata. Faida ya pili ni kujengeka kiuwezo katika stadi za uongozi, utumishi wa umma na kujitegemea. Kwa sio siri, nimejitahidi na mimi kuivaiva katika uongozi. Pia faida nyingine ni kutekeleza dhana ya uzalendo, utawala bora, uwazi, uwajibikaji, ushirikishwaji na utawala wa sheria. Pia hayo yote ni faida hizo.
Jitahidi usome haraka haraka utaona.
Kuimarika kiuwezo wa utatuzi wa migogoro vyuoni, kukua uwezo wa utoaji wa maamuzi sahihi, kuongeza wigo wa watu sahihi, kuelewa nini maana ya maono, kusudi na utekelezaji. Pia kufahamika katika uongozi, kuaminika, na mwisho kabisa katika faida ni kujengeka katika kusimamia mipango na mikakati ili kufikia malengo kusudiwa. Kwa hizo ni faida ambazo binafsi mimi nimezipata. Changamoto kwenye uongozi, changamoto hazikosekanaji, lakini mimi nilikuwa nazigeuza kuwa fursa. Changamoto ya kwanza, serikali ya wanafunzi kutokuwa na mfuko toshelevu wa fedha. Nilikuwa na wanafunzi wachache, kwa hiyo gharama nyingi unajikuta unaingia mfukoni. Kushindwa kushiriki baadhi ya vikao vya kitaifa, baadhi ya viongozi kutowajibika ipasavyo katika nafasi zao, kutokuwa na vyanzo mbadala vya mapato na kutumia pesa binafsi kwa ajili ya kazi na ya jumuiya ya wanafunzi Tabora Bliss. Sambamba na hivyo, kuna ripoti ya mapato na matumizi. Kwa kuwa ripoti imekamilika, basi tutaiwasilisha katika mlezi wetu wa wanafunzi, ataweza kuipitia, lakini ni vitu vingi vimetumika. Mwisho kabisa, ni shukrani. Kabisa shukrani za dhati na za kipekee ziende kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na mwenyekiti wa chama cha CCM Tanzania, kwa kutuwekea mazingira mazuri si wanavyuo. Najua vyuo vya kati na sisi tumeanza kupata mikopo. Kazi yetu sisi viongozi ni kupigania katika vikao tunavyoenda. Kada zile zingine zilizosalia, najua katika kada ya afya kuna option 9, kuna kozi 9 ambazo zimepewa mikopo. Kwa kazi yetu sisi tunapoenda kwenye vikao ni kuona kwamba tunaomba na sisi kozi zingine zilizosalia Tuweze kupata mikopo hiyo ili tuweze kusoma na kujikimu katika masomo. Shukrani za kipekee kwa mkuu wetu wa mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Daktari Batilda Salha Buriani kwa malezi yake mazuri na jinsi anavyotulea sisi wanavyuo wa Tabora na viongozi. Ukiwa na changamoto ukienda ofisini kwake anakusikiliza. Kwa hiyo shukrani za dhati zimfikie. Shukrani za dhati na za kipekee ziende kwa mkurugenzi wetu wa chuo cha Tabora Bliss College, ndugu Christina Maganga. Ndio maana leo tuko naye, anatupenda sana wana Tabora Bliss na anatujali na anatuzingatia. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Shukrani za kipekee kwa mkuu wa chuo cha Tabora Bliss College Famasia Alex Anthony Mkasa. Shukrani za kipekee ziende kwa wakurugenzi wa taasisi mbalimbali waliotufikia siku ya leo na wawakilishi wao. Pia shukrani za kipekee ziende kwa viongozi wote wa CCM waliofika. Pia shukrani za mwisho na za kipekee ziende kwa walimu wetu wa Tabora Bliss College na wageni waalikwa wote ambao wametufikia siku ya leo. Kipekee kabisa niseme kwamba nimefarijika sana siku ya leo kwa ujio wenu katika sherehe hii. Sikutegemea kama sherehe hii itakuwa nzuri kiasi hiki. Tumepambana sana. Kwa hiyo mimi kama Daudi nawashukuru viongozi wote ambao tulishirikiana nao, walimu wangu na mkuu wangu wa chuo kwa kunilea katika dhana ya uongozi. Kwa kweli nimefarijika na nimejifunza mambo mengi. Mwisho kabisa niseme tu kwamba Tabora Bliss College itabaki kuwa ndani ya moyo wangu, na mkoa wa Tabora utabaki kuwa ndani ya moyo wangu, na Tanzania kabisa itabaki kuwa kwenye moyo wangu. Mungu ibariki TABUSCO, Mungu ibariki TUCUS, Umoja wa Vyuo Vikuu na Kati Tabora. Mungu ibariki TAHLISO, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana, naomba kuwasilisha.